Ambaye anaongea ongea hamaanishi, yani anaongea. Mbona yeye mwenyewe kafukuzwa Wasafi hatusemi? Yeye mwenyewe kotikavu pale. Kafukuzwa.
Harmonize amekuhitaji, Alikiba amekuhitaji, kwa maana ya wasanii wa hapa nyumbani. Hiyo unaweza ukaifikiria tena na ukatengua kauli yako na uko tayari kufanya kazi na mabrother?
Kufanya kazi kama videographer? Hapana. Kiukweli hamna. Ukiwa ndo kwanza umetoka sehemu moja ukiwa umekuja huku kunakuwa kuna matabaka kidogo, unajua. Kunakuwa kuna ile timu fulani, timu fulani, timu fulani, unajua ulikuwa umetoka timu fulani, hawa timu fulani wanakuona kabisa hapa winji winji hapa kama ulivyokuwa kule, unajua zile vitu kama hivyo.
Na bado umepata ugumu wa kazi zako kusapotiwa na timu ambayo pengine ilikuwa inaonekana kama mna tofauti nao?
Sana. Kuna baadhi, lakini sasa hivi kuna baadhi wana support, kuna wengine wa support, but mimi waga sijali sana kwenye hiyo swala. Mimi huwa naamini uwezo wangu na naamini kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo huwa nasukuma vitu vyangu na alhamdulillah Mwenyezi Mungu anasaidia waga vinaenda.
Jua kali nitamkuta. Let me get you sing along with me.
Ukaribu wako na Diamond baada ya kutoka WCB still uko vile vile ama kama inavyozungumzwa kwenye mitandao?
Mimi kiukweli ni mmoja kati ya mtu, Diamond ni mtu mmoja ambaye ananisupport sana. Anasupport sana hata kwenye vitu vyangu, hata kwenye Lukashnet ambayo naianzisha nimefanya nini. Ananisupport sana na ananishauri sana, fanya hivi mdogo wangu, fanya hivi, fanya hivi. Nitakuwa mnafiki kama nitasema Diamond hajanisupport. Kiukweli ananisupport sana.
Hapo hapo kwa Diamond Platnumz, kuna siku ameposti I think ni caption, akasema kwamba wewe ni mpiga picha bora Afrika na Tanzania kwa ujumla. Romy Jones akaja pale akakomenti, alafu yakawa kama mabishano wewe na Romy Jones kuhusiana na ile comment ya Chibu. Wewe unaweza ku-explain vipi kwa watu sasa hivi?
Alisemaje Romy Jones?
Romy Jones anasema wa kufanya mziki wawe hawa, kitu kama hicho. Wewe ukaja kusema kuna mabishano fulani mkayaweka pale.
Okay, na okay. Watu wasiomjua Romy, Romy ni mtu ambaye anapenda sana matani. So kama Romy Jones hujamzoea unaweza ukapaniki. So mimi namjua Romy ni mtu ambaye anaongea ongea, hamaanishi yani anaongea. Mbona yeye mwenyewe kafukuzwa Wasafi hatusemi? Yeye mwenyewe kafukuzwa Wasafi. Kwa hiyo yeye mwenyewe kotikavu pale.
Kweli?
Kafukuzwa.
Baba Levo alinukuliwa akisema kwamba Lukamba kupata safari ya kwenda Marekani kwa sasa hivi nje ya WCB aitwe mbwa.
Umejipatia danga, limekupa hela ya kupanga, na usiogope wanga, hilo danga ni mganga.
Ataitwa mbwa my friend. Ataitwa mbwa soon. Marekani, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi Marekani nimeshaenda karibia mara 7, zaidi ya mara 7 mara 10. Na sio kwenda tu Marekani. Nimezunguka karibia state zote. State zote ambazo yeye Baba Levo atachukua miaka 10 kufika. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sio mshamba sasa hivi wa kwenda kusafiri kwenda Marekani. Mimi ushamba wangu upo kwenye kutengeneza hela sasa hivi. Ndio ushamba nilionao sasa hivi. Na so mimi sio mshamba kwenda Marekani. Na mimi ningetaka kwenda Marekani hata kesho naweza nikaenda. Hela hiyo ya kwenda ninayo. Hela ninayo sasa hivi. Yaani sio kama na njaa, sina njaa, hela ninayo. Sasa hiyo Marekani mimi hata niende kumfurahisha Baba Levo ili iweje? Mimi sasa hivi napambana na Lukashnet, ikikaa sawa ikinyooka ataenda kunya mbele kwa mbele.
Okay. Comment ambazo zilikuwa zinamwataki mpenzi wako, maneno ambayo yalikuwa yanazushiwa upande wake, wewe ulikuwa unachukuliaje binafsi?
Mimi naona asilimia nyingi wanaoataki ni watu wenye uelewa mdogo na watu ambao wana njaa, njaa zimewatawala. Unajua mtu akiwa na njaa anakuwa ana chuki na kila mtu. Umeelewa? So mimi hata mtu akija akicomment mahusiano yangu, oh, hivi hivi na hivi na hivi, mimi naona kabisa ni vitu ambavyo yani havinichoshi wala havinishughulishi chochote. Sasa mapenzi najua mimi na hata kama yakinishinda nikiaweza najua mimi. So mtu hata akija akiongea, bro wewe ongea, wewe hujui lolote kuhusiana na mapenzi yangu. Wewe ni mtu wa nje tu ambaye nimeruhusu kukuonyesha machache yale ambayo na machache tu, sijaruhusu kukuonyesha yote. So wewe umeona ni vitu vidogo sana, lakini sijawahi kukufungulia nikasema kwamba bwana iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. So wewe jaji unavyoweza kujaji, me I don't care.
Sawa. Mimi nataka nijue kitu kimoja. Ulikuwa ni mpiga picha, ukaingia kwenye kuimba. Mara ya kwanza umeperform niliona kabisa, ukaandika ukurasa fulani hivi mrefu. Ugumu uko wapi kwenye kushika mic na Na vitu vingine ambavyo ulikuwa unafanya, ulihisi nini pale wakati una perform?
For the first time kiukweli inakuwa kuna ile hofu kidogo ambayo unayo kwa sababu unapokuwa una perform kidogo unakuwa hii ndio mara yangu ya kwanza. Lakini nilipoingia kwenye stage kama sekunde 15 20 nikawa normal. Nikawa normal, nikaanza kusema bana, yani kuna kitu kilikuwa kinakuja kinaniambia Lukawise, calm down, perform. Usiangalie nani anakushabikia, nani anapiga kelele, nani anakushabikia, wewe perform. Fanya ulichokuwa nacho, atakaye appreciate, appreciate, so appreciate potelea mbali.
Eti kelele umechelewa nyumbani, kelele umechelewa nyumbani. Eh bwana, usilewe sana maana usilewe sana, wachelewa nyumbani, au sio? Eh bwana, ase wewe Luka we say, JJ Luka we say, vile nampenda, vile namtaka, vile namuweka, vile namuweka, vile namtaka, vile namtaka. Aja ja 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 ja, ili dude lina majini. Slow down. Ngoja kwanza niwapeni habari, maana yamezidi maswali. Waga na pasua
Ikitokea, nakumbuka ushawahi kusema kwamba hutoweza kufanya kazi na msanii yoyote wa hapa Bongo, labda akina Wizkid na akina Davido. In case imetokea Harmonize amekuhitaji, Alikiba amekuhitaji, kwa maana ya wasanii wa hapa nyumbani, hiyo unaweza ukaifikiria tena na ukatengua kauli yako na uko tayari kufanya kazi na mabrothers
Kufanya kazi kama videographer? Hapana. Kiukweli hamna.
Hapo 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 hapo. Unahisi watu ambao walikuwa wanakufuata wewe, ambao walikuwa wanafanya mambo kama ya kwako ya videograph, umewacha katika wakati gani? Watu ambao walikuwa wanakuamini na kukuheshimu.
Nimewapa likizo kidogo na wenyewe wachonge barabara yao. Mimi nimechonga barabara. Barabara nimeochonga. Wanapita humu humu. Sasa kidogo wajitahidi na wenyewe kuchonga barabara, si unajua? Kama Kanumba baba. Unakufa na game lako.
Umeongelea Kanumba, unaigiza pia.
Mimi ni mwigizaji pia ya.
Okay, project zipo, kuna vitu tunavitegemea.
Ndo maana halisi ya Lukashnet. Lukashnet ipo kwa ajili ya movie na Lukashnet ipo kwa ajili ya fursa ya watu ambao wanafanya movie na wanafanya vitu mbalimbali yani. Yeah.
Unahisi kuna faida gani kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja?
Faida zipo. Faida nyingi sana kwa sababu nikiokota 20, nikiokota 20, nikiokota 20, nikiokota 20 ni tofauti na ambao unaokota 20 sehemu moja. Not it bro, itakusaidia baadaye.
Mashabiki kwa kompea kila siku bwana yanasuka mapya tu, alaibika chui kasalenda mikono juu. Oya sasa tumuamini nani? Maana yanayosemwa mtaani yanazidisha chochezi, hakuna amani harakati.
Cha mwisho cha kuongea na watu wako.
wako.
Mashabiki zangu nawapenda sana. Tarehe 27 nadondosha mawe hayo mawili. Yasipoiti ni uweni.
Ni korabo?
Sina collab na mtu, sitaki collab sasa hivi. Na uwezo wangu mimi bro, mimi na uwezo wa kufanya vitu vyangu mimi mwenyewe kwanza. Tulia kwanza, collab mwakani.
Bwana collab na Diamond vipi?
Mwakani. Kaniambia mwakani.
Ah, okay.
Mwakani tunaua. Acha kwanza sasa hivi nitengeneze njia kwanza. Wewe unaleta jimbo mbili unataka collab na Diamond wewe mwehu nini?